Bwana, habari za asubuhi kutoka hapa maeneo ya Temeke. Kama kawaida ni meza ya magazeti. Tunaongelea maswali mbalimbali yalojiri katika magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Furaha Mimosa. Kama kawaida tutaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo moja kwa moja linaongelea swala zima la Mzizima Derby. Ni mechi kati ya Azam FC na Simba kule katika uwanja wa Azam Complex. Je, nani kuondoka na pointi 3? Nani ataendeleza ubabe? Wadau ndo kama hawa hapa unawaona wanaendelea kusoma magazeti. Basi watatuambia wana nini la kusema. Tuanza na mzee mtu mzima dawa. Bwana mzee, shikamoo.
Marhaba.
Mbona unamuoza mzee wangu?
Marhaba, habari ya asubuhi.
Aha, niambie. Taarifa ndo kama hizo, kuna dabi ya Simba na Azam, kuna nusu fainali. Wewe inakuvutia ipi kwanza?
Mimi nanivutia Simba Sports Club.
Simba Sports Club mnaenda kucheza na Azam Mzizima Derby katika uwanja wa Azam Complex. Azam wanasema safari hii nyinyi hamtoki.
Sisi safari hii Azam tutampiga mbili kama amesimama.
Wanasema mshazoea kuwafunga, ni kwamba watu wanaongea kwamba Simba ni tawi la Azam sijui nini, lakini kumbuka nao Azam wanaitaka top 4.
Simba sio tawi la Azam. Azam kama ni timu na Simba kama ni timu. Kwa hiyo sisi Azam sio saizi yao, tutawapiga mbili kama wamesimama.
Sasa kama kuna udugu kati ya Azam na Simba kwamba Azam akicheza na Yanga anamkazia, lakini akicheza kwa Simba anamwachia. Lakini safari hii wamesema wao wenyewe wanahitaji top 4 kwa sababu hawapo katika nafasi nzuri.
Yanga na Simba ni vitu tofauti. Simba Yanga kama ni Yanga, Simba kama ni Simba. Yanga, Simba na Azam wanapiga leo kama saa 1. Leo si Jumatano. Leo wanapiga Jumatano leo saa 1.
Kwa hiyo ushindi ukoje sasa?
Ushindi kama kumsukuma mlevi.
We Azam ana kikosi kizuri, kuna Rogers Kola pale, kuna Tepsi, Prince Dube.
Hivyo hivyo ninavyokuambia. Azam ni kipindi, Azam ni nyuma, Azam ni zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi Azam wameangukia pua.
Unasemaje?
Azam ni mteja wa Simba, yaani uhakika Simba atatoka, yaani Azam leo anafungwa nyingi.
Uhakika, una uhakika gani?
Yaani mimi nasema hivi leo Azam anakufa nyingi leo. Sio kwa sababu ni tawi la Simba hamna, ila sisi tuko vizuri. Na yani na niseme kwamba tuli kwenye swala la Mayele hilo.
Hebu
Toka Mayele alivyokutana na Dr. Inonga akamtibu ule ugonjwa wake wa kutetema, yani hapo ndo atetemi tena, yani ugonjwa wake ameshapona. Labda niwaambie tu washabiki wa Yanga kama mpo msikie.
Mashabiki wa Yanga umesikia? Anasema toka Mayele alivyokutana na Dr. Inonga ugonjwa wake wa kutetema umeisha.
Unajua mimi nachofikiria ni kwamba si kwamba Inonga anamweza sana Mayele, ila nilichoona mimi labda Mayele anaamua kumpa ugali ndugu yake.
So mimi nasema sio kweli kwa sababu ule ugonjwa wake wa degedege ule aliokuwa anaugua, yani toka alivyokutana na Dr. Inonga sasa hivi kashamponyesha tayari, atetemi tena.
Kwa hiyo wewe una uhakika kwamba Mayele hatatetema tena?
Ya kashapona tayari, aweza katetema tena. Yani habari ya mjini sasa hivi ni hivi.
Ngoja kwanza.
Koroga.
Unasema kukoroga. Leo una uhakika mtanyunyiza chuma?
Sana tu. Sio mara moja mara mbili.
Unasema
Mwacha akakoroga atakunywa mwenyewe.
leo
Na walishaanza kwamba wanasema ligi dhaifu, kumbe wadhaifu ni wao.
Mimi naitwa Kisasile.
Kisasile.
Ndio.
Niambie.
Safi kabisa, mambo anasemaje?
Leo kuna mechi, mchezo mkubwa kabisa. Dar es Salaam inasimama Simba na Azam. Karata yako kwanza iko wapi?
Karata yangu hapo. Simba hapa na asilimia kushinda kwa sababu ule mwembe wake wa uwani. Kwa maana ukiwa mwembe wa uwani hata uchi unaokota. Siko kwenye fensi? Unaokota hata uchi.
Mbona nyinyi mashabiki wa Simba wanakataa, wanasema
Sio kweli bwana. Hamna kitu kama hicho. Hata Azam kama alipeleka kule hata chinjwa tu, lakini si mwembe wa uwani, mtu ana asilimia. Mtu anaenda anasema kabisa bado pointi 8, anahesabu hapo tunabakia na pointi 8. Sasa kashakuwa na uhakika, wewe ushaambiwa. Wewe njoo tu usikae foleni, pita sehemu fulani utanikuta, unasemaje?
Kwa hiyo Simba akishinda ina maana si wanakukaribia labda kwa hiyo ubingwa.
Anakaribia tu, lakini hawezi kufikia huko.
Mashabiki wa Yanga mnaweza mkasema sasa ubingwa unakaribia au bado?
Ndio inavyokuwa, kwa sababu unaposikia siku zote ngoma inavyovuma sana, mwisho wake inapasuka. Lakini sasa sisi Yanga tuna uhakika na 100%. Kwa sababu kwanza tunamsifu Simba kwa sababu Simba yeye anatukimbiza sisi kutugia pressure ili tufike ile sehemu tunataka sisi. Na maana tutia pressure sisi tunasogea. Akitutia pressure sisi tunasogea. Kwa maana sio kama Simba mwaka huu atakuwa zamu yake yeye, asubiri tu kidogo.
Mkishamalizana hapa tarehe 28 FA hakuna sare.
FA hakuna sare. Na FA inakusanya. Yaani nisema tu mwaka huu Bwana Simba labda nimwachie lile la Zanzibar, lakini hii ya huku Dar es Salaam na nikusanye mwenyewe.
We bwana we.
Ndio ninavyokuambia, kapu la mjanja mjinga timu mkono mwaka huu.
Una uhakika?
Ndio ninavyokuambia hivyo, nipate tena hapa tarehe 29.
Wenyewe wanajisifu ana Inonga Baka anajua kumzuia striker wako, ana wachezaji wa
Ah. Sisi sio tatizo Mayele, sisi tunatafuta Yanga ushindi, kwa sababu kama mimi mbana Mayele unajipunguzia wewe, utaenda kumkamata watu watatu huku na Feitoto. Juzi walimkamata watu watatu, Ambundo akaweka mkono mashine kwenye nyavu. Sisi tunafurahi tu. Wewe umkamate mtu mmoja, sisi tunakamata, tuna watu wengine. Tuna silaha nyingi sisi, hatutegemei moja.
Bana, hiyo ilikuwa ni meza ya magazeti kutoka hapa maeneo ya Temeke. Japokuwa mashabiki wa Simba mmenikimbia, lakini kesho nitakuja tena kuwafuata kuongea na nyinyi. Aha, ulikuwa na mimi Furaha Mimosa na director wangu ni Tony Mark, na hii ni meza ya magazeti kutoka hapo J&R Mtita TV. Usisahau kuendelea kutuangalia YouTube. Tunasema asante sana na kwaheri.